All right, so you know what? This is a conversation that a lot of people have really been waiting for. Sammy Kioko is in the building, comedian, entrepreneur, and really one of a beloved brand here in Kenya. Sasa, how are you doing?
I'm fine.
Karibu TV47.
Asante sana, shukuru. Thank you for having me.
Absolutely.
This means a lot.
Nakwambia pale YouTube, our comments, people are like, "Ako wapi, ako wapi, ameongea bado." How does that feel, just having that love from Kenyans?
As I said earlier, Kenyans have been my greatest pillar.
Yes.
Na nawashukuru sana. Wameni hold. They've been there for me.
Yeah.
Even kuna time hata nasikia na give up, but nikiingia naona watu wananisupport, comment section, Instagram, Facebook.
Right. Yes.
Pata mtu anakuandikia, anakuambia hata memory verse, anakuambia usijali. Ni kitu itapita tu.
Itapita tu.
So nashukuru sana na it means a lot.
Yeah, absolutely.
Yeah.
And you know what? I'm sure very many people have seen this story, umeongea so much about it, but maybe just very, very briefly, you can just take us through, first of all, just how did you get to first of all, going online and talking about this debt that I think kila mtu sasa anaijua Kenya.
First, of course, yes, we supplied and it's good. It's good at least for the first time the county acknowledged. We've had meetings with them. Mambo na kulipa. At least now the conversation is about the payment.
Okay.
Najua nikianza conversation ilikuwa ya hatujui Kioko, huyu hakufanya nini, but at least now we have a sober conversation about payments.
Yes, we saw that.
So the reason as to why I chose to go online, after we did the tender, unajua mimi ni ule mtu labda ni aje kuja tushikane tufanye biashara.
Yes.
So exactly that was what we did. Tukashikana tukafanya biashara, fanya.
Mkashikana na Maureen, your sister.
Yes.
Yes.
Nikamwambia ni aje. At first we were contemplating, tukaenda kwa bank na LPO. Tukasema ni aje, mnaweza tufinance, tumepata hii tender, tumewin tender, mnaweza tufinance aje?
Yes.
Of course bank zikakataa, zikasema for now.
How much were you looking for that time?
At that time we were looking like for 12 million.
Okay.
12 million, yeah.
Okay.
But bank ikatuambia no, for now we don't finance LPOs za kusupply kwa county. So mi nikaambia Maureen, now because we have it na tulikuwa tumejaza kila kitu iko sawa, what do we do? Do we give up on the tender?
What did you do?
So she was like, no, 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 me by this sina do, wacha tusifanye. Nikamwambia ina shida, mimi nipatie.
Kwa hivyo you were actually on the she actually was on the verge of saying, tuachane nao.
Yeah, she was like, no, hana do. Akaniambia mi by the way tumefanya because we've supplied even the neighboring counties like Makueni.
Okay.
Hata kuna watu wa Makueni hawajui mimi ndio nilifanya because there is no need.
Okay.
Because kama tumesupply na mmelipa haraka, why the nini?
So hii ya Machai kwa ilikuwa the first one.
Hii ya Machai kwa first tumesupply vitu, uniforms, vitu za hospitali, ma uniform, hiyo ndio vitu sisi udeal nazo, manguo generally.
Okay. Okay.
So after Maureen ameniambia, Kioko, hii mimi ndio tumeipata, lakini ile kukimbizwa tunakimbizwa, tunafai tu deliver haraka na hakuna time, financial year inaenda kwa. Nikamwambia, but kama tumeipata, kama ni 12 million na tumenyimwa, tufanye aje? Wewe unaweza pata percentage na kaa ngapi?
Yaani ukasema tuta raise 12 million.
Yes, sasa mimi hata ndio nilikosea hii kitu yote.
Wewe ndio ulisema 12 million tutafute.
Yes.
Banki imekataa lakini sisi tutafute.
Yes, na hata ilienda zaidi ya 12 million. Nikamwambia what do we do? Kaambia uko na ngapi? Akaniambia mimi I can do 20% of this money. Kaambia jikaze, but the rest mimi ndajua mahali nitatafuta, niingie kwa biashara yangu nifanye 1 2, we raise this money.
We.
Tupatiane uniforms kwa county. Na watu unajua wanadhaningi ni uniforms peke yake. Kuna viatu,
Zile boots.
Kuna boots, kuna berets, kuna mishipi, kuna vitu mingi sana.
So it's a whole design, yes, a whole set, yes.
It's a whole set, yes. Zikapeanwa.
Sasa so you were able to come up with the 12 million even more.
Yes. Tukamaliza kila kitu.
Manze ulitoa wapi hiyo do, Kioko?
Ni kustruggle, si ni beti.
Hey, mimi si ukiniambia nikupatie hata 5.
Si ni ile tu uko na biashara, uko na ka saving kidogo, and then labda kuna rafiki yako umwambia, si tufanye hii kitu, si inatoka next month.
So unachukua hapa pale. So mulikuwa sure mtasupply na
Si kwa watu wa county si hata wamesema harakisheni.
harakisheni.
Harakisheni mfanye nini?
Mnachelewa.
Wewe si, alafu zile county zingine si wanafanyanga haraka. Unamaliza haraka 1 week and then we know 1 week, 2 weeks, ama zingine ikienda sana labda 3 months.
Yes.
Of course 3 months unaweza amua to be patient, tungoje.
Yes. So hamkuanga na any, like hakuanga na any bad experience before.
Hata kuna no.
Okay.
No, hatukuwa na bad experience. So I was like, even if it takes 3 months, hata 5, hakuna shida.
Sawa tu, tutangoja. Ni tunangoja do poa.
Tutangoja. Tunangoja do na labda itakuwa sawa. Tukangoja, mi hata siingilii, nikaambia Maureen, what you can do, we fuata tu. Mimi ni wacha ni Fanye vitu zangu. Mimi nikanyamaza like for one year.
One year.
Yes, me I'm not even in the picture, I'm not there. So ikafika mahali Maureen ikabaki sasa anafai kwenda kuzaa. And then no money, no nothing. So I told her, you just go and deliver, I know. Sasa wakati hiyo tunafanya fanya vitu lakini tunapitia magumu. Me, people are meeting me, I'm smiling, I'm doing whatever.
Unafanya shows.
But nimeanza kufeel na struggle sasa. Sasa now I'm struggling. Juu labda
So this unasema ni one year after mmesha deliver kila kitu.
Yes.
Bado you're still waiting. But ulikuwanga patient.
Me, I'm waiting patiently for one year.
For one year.
I'm not there.
Okay.
So I came to the picture wakati Maureen ameanza kuwa mgonjwa nini hospitali kwenda kuconceive. So hiyo wakati ikapata hana nguvu. So Maureen akaniita akaniambia, "Kioko, fanya hivi because tumekuwa nawe kwa hii kitu yote, just go and inquire to the county. These are the papers, these are original," because at the end of the day mi nilikuwa na the original documents because kuna ile agreement tunafanya at labda mimi na yeye tutafanya because this is a company. Kaambia haina shida. Me, I went to the county. I explained everything to the county and they were okay. There is no problem if you came together and did business. Nikawaelezea Maureen ako mgonjwa, I'm here to follow.
Wewe ndio una follow up, mwingine hayuko in the position.
Yes. And they were okay. They were like, it's okay, you are following, no problem. So when do I come again? So ikakuwa sasa mimi sasa nimeanza kufanyishwa zile meetings sasa. Zile kuja nakuja naulizia hakuna ripoti, naulizia hakuna ripoti. Maureen after she conceived akaniambia, jua watu wanakusumbua sana mi, because nikamwambia, we you can just stay at home. It is 1 week after CS. You don't have to struggle because of money.
Newborn baby.
Newborn, yeah, relax. Because that time pia maisha yake imeanza kumkalia. Gari yake imeauctioniwa.
Sababu ya hii story.
Wakati yeye anajifungua kwa hospitali, gari ishaauctioniwa. Deni za nyumba zimepile, ashazimiwa stima kwa nyumba. Biashara yake mali sasa mali tunafanyianga production, landlord wameanza kufunga. Kanjos, you can imagine. And this is the one of the thing ilini pain sana. Wakati tulikuwa tunapitia hii magumu yote ya kutafuta doo kufanya nini, biashara yake iko chini, biashara yangu iko chini, because sisi tunachukuanga license na Machakos kwa hiyo production. They came and took a printer. County government of Machakos, wale makanjo walikuja kwa duka sababu she could not even afford kukata license ya duka because hatuna do.
Hakuna do.
Juu hawa kanjo tuliwapatia uniform.
Unify.
But sasa juu hatuna hata shilingi ya kuchukua license.
Wakachukua
They came and took the printer.
Wah.
Wakajilipe. Imagine we are struggling, wakakuja they harass.
Is that procedural kuchukua tu kitu kujilipa?
Now that is me, I was not there because I could have questioned them. But unajua Maureen ako tu pale stranded. They took the printers. Nasikianga iko Mavoko ama iko wapi?
Iliuzwa, waliuza.
I don't know.
Okay.
Walisema siku yenye mtalipa mtakujia. Ikaniuma sana.
Mtakujia print, okay.
So ukapata biashara inakuwa ngumu. Maureen 2 weeks after going for CS.
So 2 weeks after ameenda CS, auctioneers wameauction gari, rent, stima imezimwa.
Kila kitu, nyumba, ndio kila kitu. So Maureen chini ya maji after ametoka hospitali one week, 2 weeks, mi sijui juu nilimwambia kaa tu kaa home. Hata kama tuko na shida, acha tutafute tafute tu do chini ya maji, mi nitakusupport. I've been supporting her. Ile kidogo napata ako nyumbani namtumia. Pia mi na struggle lakini natafuta namtumia. But ikafika 2 weeks Maureen akasikia it is too much because labda kuna watu pia labda kuna mahali alichukua chukua tu pesa wanaanza kumpressure. Maureen akatoka 2 weeks. She went to the county government of Machakos. Pale kwa governor, kwa gate, wakamfungulia kwa gate. Akaenda akasema anataka kuona governor sababu mambo imekuwa mbaya. Mind you, she was even bleeding. Mi sikuwa najua. She called me akaniambia, mi nimekuja tu niangalie do. Nikamwambia hapana, nilikwambia usi struggle. She was there, governor akuwa, wakamkaribisha kwa ofisi, wakamwekea mchele. That is what she told me. She ate and wakamwambia tutafuatilia. From there hakuna mtu alikuwa anafuatilia.
So imekuwa hivyo for
We kept going again. So nikaambia Maureen, no, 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 don't struggle. You are sick, you are not okay, just stay at home. Let me go look for this money. So the first video I posted nilikuwa kwa gate ya governor hapo nje.
Actually, I think tuko na hiyo clip, hebu tu watch too. I think we have the clip, we can just watch it. So mulienda hapo nje.
The first time.
This is Yeah.
Now this is the first time I'm coming on the picture. Because I felt Maureen she's struggling too much. This is too much for her. Personally, I'm struggling, but for her it is too much.
Na akona newborn pia.
Akona newborn, akona mtoto, nyumba yake imezimwa stima, hakuna maji, gari imeauctioniwa. She's losing hope. Ilifika mahali mpaka ananiambia mimi, let me tell you Kioko, ilifika mahali mpaka wakati I'm conceiving, nafanyiwa CS, I was praying to God hata nisiamke.
I just wanted to, yani niende tu ni pass.
That's so sad. That's so sad. Yes.
So I told her, No, it should not get to this point. I don't love this thought. I will work for it." So I came to the picture. I was like, "Ah, kama Maureen alienda kwa Machakos County kwa gate akashindwa kuingia,
Wewe huwezi.
mimi ni Kioko, mimi ni msanii, wacha niende pale, hata nisiseme nadai. I just want to see me." That was my first cry. I just want to talk to the governor of Machakos County. I don't want her to pay us. I want me to talk to the governor. That was my first cry because I was like, she's a leader, she's a mother. What is so hard? What is so hard giving me an audience? Even one minute.
So how long ago?
Nataka tu dakika moja nione governor, nimwambie governor, hata kama hakuna pesa for now, huyu madam ni mgonjwa, huyu madam hayuko vizuri, me I can wait. Can we get something? Can we get a solution? Hata kama ni haraka haraka. That time we were supposed to fly to India. She had an appointment.
Yeah, I remember mki raise funds.
Kuna condition, yeah, kuna condition alikuwa nayo, ni ile unasema tu wacha tusitangazie watu, because alikuwa at first ilikuwanga ni fibroids, alafu kuna zile sasa private zenye huwezi ambia watu for our own self esteem.
Yeah, very private. I mean, yes.
So tukajificha ficha nini, tukasema, ah, tunataka tuona tu gavana aongee naye kama mwanamke, amwambie mimi apart from fibroids mimi niko na A B C D.
ABCD. Yes.
Can I get something? I have an appointment to go for check up. We were never given an audience.
Okay.
So I was like,
So how long, hiyo ilikuwanga like I think last year around November, right?
last year huko November, no, yeah, November.
So now take me through from now November, sasa mmeingia hapa kwa streets. Now these are the videos tumeona, mko nje ya county government offices.
Yeah, so hiyo hizi za hii mwaka. So after November tumeenda India, of course.
Yeah, they
Mimi sikuwa hata na energy ya kushinda nimepush push. I told Maureen, now what you'll do, nataka ukae home kwanza urecover kiasi.
Yes.
Hiyo wakati tena landlord wake mahali anaishi ashamwambia, ashampea mpaka notice, you should vacate because uko na rent arrears almost 6 months, unafaa utoke uende.
Yes.
Now
Na wewe unatoa wapi do ya kumsupport pia? Because okay, mabeshte, ehe.
mimi niko na biz, niko na marafiki zangu kama akina Tom, kama mwenye amenileta hapa, kuna wale mabeste, hata kukue nini hawawezi kuachilia.
Yes, wame come through. Yes. At least. So ulikuwa na squad yako at least wanakushikilia.
Unaona? Niko na tu squad yangu wanajua pia mimi nikiwa sawa mi huwa support.
Okay, good.
So this time mi ndio niko na need.
Uko na shida, okay.
So ama mabeste wako ni aje Sammy, hata kama tutakusupport sana but tutaki ulale njaa, tuko na ka 10K hapa, kuna ka 15K hapa.
Yes. Yes.
And then that time my shop was running, at least ningeweza kumanage, but shop yangu ikaanza kustruggle tena. Mahali tulikuwa natoa pesa ya kusupport Maureen na kujisupport pia mimi mwenyewe ikaanza kustruggle.
Yes.
Ikaend up nikafunga duka kwanza.
Ukafunga. Nakumbuka that time, how was it for you like an entrepreneur kufunga biashara?
Yes.
Nakumbuka kukuona online, yani mpaka hata nashinda kukuwatch.
It was bad. It was bad. It was bad. It was bad because first unapata mpaka employee ni wewe wanategemea.
Yes. Na ulikuwa na employees wengi?
So me, yes, me when I was closing I was like, it is so sad hata employee akikutumia message ya hope anakuambia usijali.
Sijali.
Yani employee anakuambia manze itakuwa tu sawa. Itakuwa tu sawa.
Hapo unajua kimeumana.
Hapa nikajua manze inaanza kuwa mbaya kama employee wananifeel.
Wanakuhurumia.
Wananihurumia, nikajiambia tu, nikaambia tu God manze, wacha nirudishe tu, wacha ni haina shida, acha nifunge. Because pia sky pia ni sky pia mimi nianze kuumiza employees wangu siwalipi. Let them not struggle because of me.
Yes.
So nikamwambia niache, acheni tufunge kwanza, God akirahisisha mambo tukirudi kwa biashara itakuwa sawa. Mi nikafunga. So there is nowhere personally I'm getting money.
Any money. Sasa uko huna kitu moja.
Sasa nikabaki sasa mimi na Maureen kitu. Sasa Maureen anahitaji support, familia yake pia wamemsupport kabisa. Familia yake wamemshikilia pia wamedry. Hakuna mtu anaweza, me I'm there, family tumedry sisi wote.
Sasa coming to this year, nimeona sasa the way mmeenda kwa county government a couple of times.
Yes. So last year, last year December, last year December, last year from December, we had several meetings.
Kuna any movement so far?
After hii kitu yote, we had meetings na watu wa finance, Machakos. And I remember the first time we went to the office, we met the Minister of Finance. And she was very sympathetic. And she was like, I've been waiting for you guys in my office. I have felt your story and I want to help.
Yes.
So for the first time, we got hope.
Yes.
Like, wow.
This was actually this year, isn't it?
December, ya wakati hiyo mambo yote, ndio maana nilinyamaza like for 2 months because kama finance tumeongea na yeye, then nikamuuliza, now what is the hope?
Oh, December. Amesema mko sawa.
Akaniambia, me I want to talk to the treasury.
We take the whatever, talk to treasury tuone kama mnaweza lipwa, and then I follow up with the governor, nione kama governor anaweza sukuma pande yake ikuwe sawa, na pia uende mwo. She was to book an appointment for me with the governor, at least nene nimwelezee. Tukangoja, nikangoja, no feedback.
Okay.
Ile simu tena nimeanza kupigia, hazishikwi. January we came back again from the village. I came back again to the finance. And this time I was very, very straight on with her. We were with them, with Maureen, and I told the finance, this is a new year. I don't want to start this year with this negative energy.
The same thing, yes.
Yes, this money means a lot to us, but I want you guys to do us a favor. Tell us the truth. Iko ama hakuna. You will never hear from us. Mkituambia mtatulipa, tutawachana nayo. It will be so painful, but you will never hear from us again.
Okay.
We will just keep quiet and we will start again. Because I told Maureen, personally inaniuma sana, and starting up again ni ngumu.
It's hard, yes.
But
Afadhali ujue.
wacha tujue ukweli kitu iko ama hakuna, tunaweza anza.
Yes.
No, the finance minister kaniassure, kaniambia no, Kioko, we are working January hapa kuja mpaka ndio huyu chief officer of finance tukakaa nao wote meeting, ndio huyu kutakuwa na payment plan, mtapatiwa payment plan, mtafanyiwa ABCD.
All right.
So we were like, it's fine. January is here again. Tena simu hazishikwi.
Sasa where are we right now today?
Now we are here now. So story tunapiga now, there is nothing. Nothing is coming up from them. So we went back again. Hakuna light. Story iko hapo. Maureen amechoka pia yeye. Me the second time I was in a meeting hapa Westland. Maureen hata aniambii ashaenda kwa ofisi ya governor na mtoto because she's tired, anadaiwa biashara zake like imechokesha. And then akinyamaza wale watu wanamdai wanadhani alilipwa.
Okay. Alilipwa. So like,
So she was like, no, if I keep quiet, hawa watu wote wamenidai watadhani.
so that's why you decided to now go into.
She went there. So reason mimi nilienda hata hapo, me I went to pick Maureen because mtoto alikuwa anapigwa na baridi. So mimi sikuwa najua, nikaenda pale nikamwambia Maureen, we have to go home. So the soldiers came. The kanjos came. Watu wenye walipatiwa hizo uniform wavae. They started intimidating us.
Niliona unasema mpaka wamezi. And let me ask you, because a lot of it tumeona ikiplay out online.
Yes.
Have you sought like the legal way, like so that at least msaidike as we start to wind up?
Now, but let me tell you, the first time nilienda kwa ofisi, there's a guy who discouraged me so much. It is an option we are looking for.
So you've not done anything about it.
No, but we are headed there.
Okay.
When I went to the office of the procurement officer, anaitangwa Mr. Madhuki. That guy looked straight to my eyes and told me, Kioko, hizi sarakasi unafanya online, if as a county we decide not to pay you, hakuna mahali utatupeleka. And hata ukisema unaenda kotini, as a county we will say this is a pending bill and we don't have money, and who will lose?
Okay.
You will lose.
All right.
So ukitaka enda kotini. So it was an option enye ilinishikilia sana, nikajiambia if this is the procurement officer anasema hata tukitaka twende kotini, and then the same statement the CEO of hao Makanjo anaitwa Mr. Munyambo, wakati tulikuwa kwa ile gate akairudia the same, akasema tokeni hapa na sistako, mkitaka muende kotini, hapa si kotini. So I felt wanatusukuma like kwani mtadu, mwendeni kotini, sisi tuseme this is a pending bill, hii pesa yenu ikunywe maji, miaka iende ishe.
And okay. All right. Okay. So what is the way forward now as we start to wind up, Sammy? What are you looking for in the next?
The way forward, number one, Betty, let me tell you, and this is from me, it pains me a lot because, number one, I've been crying so much.
Yes.
Not even the governor to pay me, just to give me an audience.
Just an audience.
Yes, me I've never, sijaisimama mahali nikasema governor nilipe, because as a businessman najua there's procedures.
So it's just an audience that you're seeking.
Ni aje governor mazee, we ni governor wa county, we ni mama, si tuko na shida.
Okay.
Leo Betty, acha nikuulize, ule mtoto wako, ule msichana wako leo akikosa, for example amekosea kabisa, wewe kama mzazi, what are you supposed to do?
Ni kumwongelesha tu.
Kumuita, unamwambia kaa hapa, shida yako iko wapi?
Yes.
That is what I wanted the governor to do.
Kweli. All right. All right. All right.
An audience. Kioko, kuja hapa na sister yako, hii kelele online ni gani?
Okay.
Shida yenu ni nini, madam? Sisi shida yetu tuko hivi na hivi, tuko na shida, huyu anataka, ni mgonjwa, biashara zetu zinafungwa, sisi ni wakulima wadogo, how can you help?
Okay. Okay. All right. All right.
That is what I wanted.
That's all you want.
Na imagine hata governor aseme, for example, hata hiyo siku ya kwanza ningekuwa kwa gate, governor angenisikiza ama tupate meeting aniambie, "Kioko, sisi hatuna pesa, pesa itapatikana next month, let's have a payment plan, pesa itapatikana next month, but for now, because you are ailing, hamuna chakula, hamuna food, hamuna nini, I can do something."
Okay. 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 All right. All right.
Don't you think ningekuwa mahali hata napiga kelele online Kenya?
Your message is clear. Yeah, I know, I know. But probably ingefika to that level.
Hata singeifika hapo.
All right. But at least the message is clear.
I needed assurance.
You just want audience with the governor.
But now let them just pay us because now sasa hii mambo naongea bloggers, and then the funny part, let me tell you, I know we are running out of time, si ndio?
They just pay. All right. Kila saa. Yeah.
The funny part about mi wakati kila time naongea, naonanga bloggers wanareleasiwa Machakos County kuni attack. And now what this county does not know, I am an artist and I've worked with all these bloggers.
All right. Bloggers achana now. We have to focus on the payment.
Yeah.
So now that this is happening, Sammy, what are you doing in the meantime? Are you doing Wamusi show? What is happening now with you? Hata kama mnafuatilia hii story ingine, your fans wanauliza, what are you doing?
Yeah, we did a Valentine show. That was on 14th last week. That was a good show.
Last weekend, yes.
People turned up na ikakuwa show mzuri sana and ikanirudisha rudisha at least, nikajaribu 1 2 1 2 3 nione kama biashara yangu itafufuka juu hapo ndio mimi hutoa do, hiyo ndio source ya income yangu, hiyo biashara yangu, so kusupport support kidogo nang'ang'ana tu, but wakati najaribu kung'ang'ana, Maureen ako hapa pia, yeye ana hope.
Yes. Yeah. Yeah.
Unajua mimi sometimes nakanga tu naambia Mungu, mi nashukuru nilirisk nikiwa mdogo.
Yes.
I can always start because what is the worst that can happen?
Yes.
For me the worst has happened, so hakuna worst ingine.
Yes. So sahi tu ni
So yara mtu akiniambia nini, they know the worst has happened and it's fine.
So sasa, okay.
Yes.
So comedy inaendelea. But do you ever regret, as we wind up, do you ever regret like going into that business direction, having closed your business? How do you feel about that?
At one point I don't regret, but kuna time nasikia ikiwa heavy, not because of the money, not because of anything, but as a young man I feel sometimes so discouraged. Unaona ile wakati naona mpaka ile kidogo mimi najikaza. Unajua saa ingine kutoa shilingi hapa uweke hapa, unajikaza tu and then unakuwa discouraged na wale watu wanafai kukusupport.
Yes.
Juu si ati mi niko na muscles kubwa, niko na pesa mingi, naweza sema hii leo imekataa nifanye hapa. Ah, me I'm just growing, and for me even risking my money, risking my business and everything was just for me to expand business and upate neza pia patia wase wengi employment, because mi work na watu wa young sana na pia kuna watu wengi wananitegemea.
Employment. Yes. Unaweza discourage young people right now, or how do you feel about the way uko na so many fans?
Yes, hata usiendelee, mi naweza discourage, don't dare, don't dare risk to doing a tender in the county because no, business is fine, but when it comes to tender, no, as a young man, don't try.
What do you mean? Oh, so not tender, but not business. No, not, yeah, business is, yes.
You might even die, because mi zile vitu nimepitia, Betty, kuna vitu hata siwezi ambia watu. Me have gone through a lot.
All right.
Like you can even see me smiling, I'm even doing these shows, but it's so heavy. My heart is so heavy. Sometimes unaingia kwa ofisi, mtu anafaa kusaidia na kuongelesha vibaya. Mpaka najiuliza, kwani ni makosa gani tumefanya? Kwani governor tu kuongea na kwani imekuwa shida aje?
Imekuwa shida aje?
Kwani sasa mtu wa finance, nyinyi ni wazazi, mko na watoto, hamfeel tu hawa ni watoto wenyu walikuwa wana risk kuwekelea kwa biashara?
Okay. Okay.
Unaona?
All right. All right.
So it is the discouragement.
To the fans wako, as Sammy Kioko, what can you tell them? Because a lot of people actually online, when vile hata nilipost tunakam kwa show, a lot of people wako na tu sympathy. Kila kitu ni sympathy. Do you feel like you're going to lose that spark that people feel about Sammy Kioko?
No.
Na waendelee kukuhurumia tu, wako like, woi, Sammy alifanya hivi, alifanyikwa hivi.
No, in fact ndio nimekwambia tukianza mwaka mi nilikuwa nataka kudo away na ni assume tu nilipigwa ngeta tao, hiyo do ikaenda na nianze.
Your story.
Unaona? Ndio maana nilikuwa nimesema but hii sympathy na come ni juu wakati pia mi na try ku move on, kuna Maureen. Unaona? Mi naweza move on kama msanii, nichape show zangu, lakini kuna huyu madam, nani atamsikiza?
Kuna. All right.
Huyu madam atasaidikaje?
Okay. Okay.
So the sympathy, tulimefanya show, tulichekesha watu sana.
And hata nashukuru even our first show ulikama ukatusupport.
Yeah, nakumbuka the first show nilikuwa hapo.
Ukatusupport sana. So hata ya Valentine watu walikama waka have fun.
Yes. What next for you apart from now kuchase this money? Wamusi show imeshafanyika. What else are you looking forward to in your career as you know as Sammy Kioko?
For me doing more business, opening yani kuinua biashara yangu juu ilifika mahali nikarealize we hii biashara kumbe ndio kusema achana hata na usanii. Hii biashara yangu ya kuuza nguo kama sio hii sijui ningekuwa wapi.
Kwa hivyo unasema usanii kwani hailipi?
Usanii iko sawa, mimi ndio imeniweka town, lakini hii biashara yangu hapa mahali natoa shilingi yangu leo naweza kaa kwa nyumba, sitakosa supper, sitakosa kufanya ABCD. So hiyo biashara yangu kuna mahali ilinishikilia na ikanipatia nguvu, nikajiambia when I come back to my feet I might want to do it even in a bigger way because ilinishikilia sana. And at the end of the day, if I'm doing that business, it is employing people, people are getting their 1, 2, 3 there, and that is what makes me happy.
All right. Unaweza semaje about kitu inaitwa comeback power? Because a lot of people actually wamepitia the same thing umepitia. Hizo stories za county tenders, all those things. Business zimefungwa, especially after COVID. Unajua watu wamefunga ma business and everything.
Yes.
What can you say about that comeback power and how can you encourage young people wale wana go through the same thing as you? How do you keep going? Bado unafanya Wamusi show, bado tunakuona uko all over the place, just still trying.
Kitu naweza sema na comeback, mimi kitu moja nashukuru Mungu, Mungu haniachilie. Kuna wakati nasikia ni kama nataka kuipoteza, God ananionyesha this is the
Do you ever feel discouraged? Sometimes una feel too like, ah, acha tu niachane tu na hizi vitu zote.
kuachana na doo, mimi natakanga kuachana nayo. Hii do ya county whatever, me I would want even to live to them. Juu Betty, let me tell you, hii pesa tumelia for almost 2 years tupewe. We uko sure tukipatiwa hiyo pesa itatusaidia? Yes, Debts ni mingi, hii pesa hata itasaidia.
Debts ni mingi.
Hii pesa ya machozi kila wakati tunavurutana. Unajua hii pesa ya kuvurutana huwa saa zingine inachokesha. Ndio maana nikasema na roho, maybe wale hiyo pesa itawasaidia zaidi, labda kutolipa inawafurahisha because inafika mahali now it is ego. Ego is playing and then there are people who want you, they want you to worship them. Like you go to those counties unaambiwa ongea na huyu vizuri. Now I'm like, hii vizuri kwa nini?
Haya.
Ongea na huyu vizuri atafanya nini?
Yes.
Mi sijakuwa discouraged and I'm praying to God. God anipatie comeback mzuri. Na hata kama sina pesa ya county juu pesa ingine mi hata naweza tamani ingine sasa mahali nimefika ile tu fiti yenye naweza sukuma sukuma tu nayo, naweza shukuru sana.
Pesa ingine si All right, let's take a look. All right. All right, man, tukimaliza show tunaweza simama tumalizie show because manzi bado uko na positivity, uko na positive energy.
Yes. Yes. Yes.
Mimi sasa the business that ulikuwa nao una hope kufungua tena ama what is the plan with that?
Yeah, the plan I'm reopening. Hata saa hii tunafanya fanya vitu mbili tatu juu tulifanya show, watu wakakama wakatusupport, wakatushikilia. So
Na hiyo kitu mnatengeneza do.
hata si ati imagine, si hata do ati ile crazy ama nini, ni ile unajua ni ile kidogo tu unatosheka tu nayo, unajipanga nayo.
Naona ni kama
Hata kama ni 50,000, 20,000 ukijipanga nayo, usiende.
1 million hivi. Haya, tumalizie basi show, Sammy Kioko.
Usiende huko.
Of course we've had Sammy Kioko here.
Yes.
Ongea na mafans wako tukimalizia show.
Thanks maze, mimi nashukuru kwanza, acha nikushukuru Betty, wewe kuna reach out kutaka interview na mimi ni kitu moja amazing sana na kunipatia pia platform. Unajua labda pale home kuna watu wanasemanga huyu ni kijana wa mitandao ni nini, at least niko kwa TV kwa story yangu.
Yeah.
Unaona labda hii si mtandao, labda governor anaonanga TV peke yake.
At least si mtandao peke yake. I'm sure na watching TV47.
Labda hajawahi watch Instagram, hajui Facebook, labda hapa anaweza ona.
Okay.
Na watu wake pia wache kumdanganya ati huyu kijana anafanya siasa. Me, I'm not interested in politics and I will never.
Aya, mafans, mafans.
Na mafans wangu nawashukuru sana kwa kunishikilia. Keep supporting me by the way, mnanipatia hope. Ile wakati naona pale labda nimenyamaza, mnanisaidia kupush sisi tulipwe, inanipatia nguvu sana. Nataka kuambia msichoke na muendelee kunisupport zaidi, na pia kwa show zetu na kwa biashara mtushikilie, si ndio?
Absolutely.
Asante sana.
Asante. Thank you so much, guys, for watching. This has been Sammy Kioko and, of course, Willis Ochieng from Kisii County, and, of course, everybody who made this show a success. Good night. See you tomorrow. We have Say What right here, TV47. Good night.
Asante sana.